Fikra zako, mawazo yako, hisia zako zisiwe ni chanzo cha kukuzuia wewe kufika mbali na kufanya jambo fulani hapa duniani. Ndio maana lazima ifikie hatua umwombe Mungu akufanye ni chombo hapa duniani. Muda mwingine ni bora uwe ni mtumwa wa Mungu kuliko mfanyakazi wa shetani. Ni bora wakati mwingine umwamini Mungu kuliko kuishi maisha ya mashaka na magonjwa. Watu wengi hapa duniani huwa tunakumbuka kumwabudu Mungu na kumtegemea Mungu pale tunapopitia changamoto. Lakini leo kwa nini tusiishi maisha ya kimungu hata kama tunapitia hali ngumu, hali nzuri na mafanikio makubwa? Kumbuka maandiko yanasema kwamba amebarikiwa mtu yule amtegemeaye Mungu. Amebarikiwa mtu yule anayemwogopa Mungu. Na mimi leo nataka nikuulize, ni mara ngapi unamwogopa Mungu? Ni mara ngapi umekuwa mwaminifu kwa Mungu? Ni mara ngapi umetunza ahadi za Mungu? Ni mara ngapi umefanya mambo ya kumtukuza Mungu? Ni mara ngapi umewasamehe maadui? Ni mara ngapi umewaombea maadui? Ni mara ngapi hujawaonea yatima na wajane? Ni mara ngapi hujawanenea mabaya watu wanaokuzunguka? Ni mara ngapi hujawa msengenyaji? Ni mara ngapi hujawa na kiburi? Mara ngapi hujawa na kiburi, majivuno na ukaidi hapa duniani? Kumbuka hayo yote ni mambo ambayo hayatakusaidia chochote, bali yatazidi kushusha, kwa sababu maandiko matakatifu yanasema kwamba kiburi hutangulia maanguko, lakini unyenyekevu hutangulia mafanikio. Lakini pia anasema hivi kwamba nakichukia sana kiburi, kwa sababu ukiwa na kiburi wewe hunifai. Na Mungu, ukiwa na kiburi, ukiwa na majivuno, ukiwa na ukaidi, ukiwa unajiona bora zaidi ya wengine, sio kusema unatengeneza kitu chochote zaidi tu utakuwa unaharibu. Unapobishana na mtu ambaye hataki ufanikiwe, unayejichelewesha ni wewe. Unapowachukia watu wanaokuchukia, unayejichelewesha ni wewe. Unapopigana na kupambana na wanadamu hapa duniani, unayejichelewesha ni wewe. Pambania ndoto zako, pambana kumtafuta Mungu, pambana uso wako umwone Mungu, si matatizo, si shida, si changamoto, si vizuizi vya wanadamu. Hatua za maisha yako zitakuwa thabiti pale unapopita njia ya Mungu. Njia za mwanadamu ni nyingi, lakini njia ya Mungu ni moja ambayo inakupeleka kwenye utukufu. Ni mara ngapi utakubali kukosa utukufu kwa kushindwa kitu kimoja tu, kumwamini Mungu? Ni kitu kidogo, lakini watu wengi wamekosa kukitumia ili wafanikiwe na kuwa watu wakuu hapa duniani. Ni kweli tamaa za mwili zinakusonga. Ni kweli matatizo hapa chungu nzima yanakukabili. Ni kweli muda mwingine watu wanakupinga hapa duniani. Ni kweli una tamaa za vyeo, za kazi, za huduma, za kuwa nyota, kitu ambacho kimekupelekea muda mwingine kwenda kwa waganga, muda mwingine kwenda kwa washirikina, muda mwingine kutumia njia zisizofaa za kujipatia mali. Lakini hayo yote unayoyafanya hayana msaada wote, kwa sababu hayo yote yataisha. Lakini je, Mungu ataisha? Hapana. Mungu atakufa? Hapana. Fikra zake Mungu zinathibitika, zinatambulika, hazijulikani. Lakini fikra zako zinawezekana ziendeshwe na tabia ambazo umeziona zinaendelea kwenye maisha yako. Lakini nataka nikuase mtu wa Mungu, ni wakati mwafaka wako kujua njia sahihi ya kupita. Ni kweli utazunguka sana, lakini unapomjua Yesu, unapojua njia sahihi, ndipo unatangaza utukufu na kibali na kustawi hapa duniani. Ni kweli unatamaza mambo ya duniani, ni kweli mwili unakupelekesha, ni kweli unahitaji uwafurahishe wanadamu, lakini leo hayo yote hayana maana yoyote mbele ya Mungu. Nataka leo utengeneze njia yako mapema kabla ya kuja kujuta baadaye. Najua majuto ni mengi makubwa sana pale unapokuwa umwamini Mungu na ukatoweka hapa duniani. Ni kweli kwa sasa unahisi una furaha, ni kweli kwa sasa unahisi una magari, ni kweli kwa sasa unahisi una majumba, lakini bila kumtegemea Mungu, jua hayo ni makapi tu, hayo yataisha na hayatakusaidia kwa jambo lolote. Unapomwamini Mungu tu anaanza kuyazidisha. Unapomwamini Mungu tu anaanza kutengeneza njia. Unapomwamini Mungu tu anaanza kukupandisha viwango. Nakumbuka maisha yangu kipindi fulani sijamwamini Yesu, nilikuwa ni mtu ambaye naishi kwa mawazo, kwa fikra hasi, nilikuwa ni mtu ambaye nauma ugonjwa wa moyo mpaka leo. Nilikuwaga nikifikiria naanza kuumia, lakini baada ya kumjua Mungu nimekuja kugundua kumbe ipo neema katika Mungu, upo ukuu katika Mungu, yapo mafanikio katika Mungu, upo kustawi katika Mungu, ipo hekima katika Mungu.
Kipindi fulani kwenye maisha yangu nilikuwa ni mtu ambaye anadharaulika. Kipindi fulani kwenye maisha yangu nilikuwa siwezi nikasikilizwa. Kuna kipindi fulani kwenye maisha yangu kila nilichokuwa nakiongea hakuna aliyekuwa anakisikiliza. Lakini namwamini Mungu kwamba unapoanza kumwamini yeye anakuaminisha. Unapoanza kumtegemea yeye anakutegemeza. Unapoanza kumkimbilia yeye anakukimbilia. Unapoanza kumnyenyekea yeye anakutengenezea njia na kukuheshimisha. Mungu ndo kila kitu. Kama hujamwamini leo, nataka nichukue fursa hii kukufanya Mungu awe ni Mungu wako. Tamka maneno haya, sema: wewe Bwana Mungu wa majeshi, Yesu Kristo, nimekuchagua wewe kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Naomba uniandike leo kwenye kitabu cha uzima wa milele na nifute leo kwenye kitabu cha hukumu. Nifanye mwanako, nifanye mtoto wako, na kupenda na kuamini na kukuthamini wewe Mungu wangu. Hakika nakuhitaji kwenye maisha yangu. Naamini baada ya kutamka maneno hayo, sasa Mungu ameshakupokea na sasa umeshaokolewa na kukombolewa. Naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. Mungu ameshawapenda kuliko kitu chochote na anawapenda kuliko kitu chochote hapa duniani. Asante sana. Be blessed in Jesus mighty name. Amen. Shalom.